Asante sana kwa kuichagua Central ya Clouds TV. Chakula cha kihabari kilisheheni vyema na Haris Kapiga, lakini ninavyokuambia leo tuna dina la asali. Mpaka nashindwa kuzungumza hapa ndani pananukia chakula. Hivi ukisikia nikimpata nitamlinda kama mboni ya jicho langu jicho. Unaelewa nini? Mwenye mistari yake yuko hapa. Kwa sababu sauti ya kuimba sina. Pitisha hapo kidogo.
Okay. Fanyaje? Nipitishe. Zeshen zishakuwa nyingi kichwani. Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie. Sijazoea mikiki napenda raha nipewe. Nimeteseka na penzi langu. Mama mama masikini moyo wangu mimi. Sasa nimpe nani anayejua thamani, ajue mimi ni kweli. Sipendi mambo hayo jamani. Kalipenda langu umbo na mengine siri yake, kapa hatoki kwangu. Nami kwake nimeganja nilivyo zaidi ya kinda, hata waende kwa waganga. Mimi kinga yangu kubwa, somo yako nani we uniuliza. Uniuliza.
Asante. Isha anajua kuimba mashallah.
Mashallah.
Isha anajua kuigiza mashallah. Isha anajua kupika mashallah.
Mashallah.
Isha ajui nini jamani?
Vipo ambavyo sijui kama vile kutangaza.
Wewe. Kwenye matangazo anapo push leo, leo tuna muogo nazi.
We jipatie vitumbua vya moto moto, vitumbua vya buku, vitumbua kina nazi hiliki, sukari kwa mbali, mayai hayajakosea.
Leo tuna twende. Ehe.
Karibuni sana.
Hello. Karibu sana Isha.
Asante, nashukuru.
Dina fulani limesheheni, lakini dina hili ni kolabo ya Jaiva pamoja na Timbulo.
Hatari. Ndio.
Nataka nikwambie mtazamaji, Jaiva kufika hapa Kiarabu kilipotoka sijui ya raha.
Maana kulikuwa na challenge, jamaa kanambia, sawa Dina tunaiona mbele. Maana unaweza ukaoga na mjini usiende.
Say.
Unaweza ukanawa na kula usile.
Okay. Sawa, Central ya leo ni kula kula tu, lakini na stories zitafuata, lakini kolabo hili na baraka hii ya kuwa na chakula mjengoni kabisa leo kitivoni ni kutoka kwa dada yetu Isha Mashauzi.
Yes. Queen of the best melody.
Tuna nini leo? Tuna nini leo mezani hapa? Maana tangu naingia.
Yaani hapa nikitaja naona kama Jaiva ndo atapata. Na maana nimsikia anasema amefunga. Hapa kuna chuzi la honey. Ehe. La samaki hili hapa.
Pandisha mic hapa tusikie vyema. Chuzi.
Hapa kuna chuzi la honey, kuna chapati ya bwana, alafu kuna biriani, mashallah. Yes, tuna kitu kinaitwa, hii ndio pishi jipya kabisa tumeliintroduce leo. Kwa hiyo nilipopata simu ya kupata mwaliko na kuja watu wafurahie chakula, nikasema nilete hii inaitwa machalali ya honey.
Kina hani mpo jamani? Na tuna hani.
Eh.
Na tuna hani.
Awe.
Kwa hii unajua unapokuwa nyumbani, utakapokuwa na mwenza lakini au hata peke yako, lazima ujipangie diet ya chakula.
Ni kweli.
Yaani lazima ujue usiku unakula nini, mchana unakula nini. Kwa hiyo hapo nilivyosikia Dina, nilikuwa nimeleta vitu vyote ambavyo vinafaa kula usiku. Yaani hata ukienda kulala huoti unakimbizwa na nguruwe.
Yo.
Habari ndio hiyo. So hii hapo ni machalali ya honey. Yaani lazima umalizie no, tena sio honey, machalali ya sweetie.
Hello. Sweetie na hani ni yupi hapa jamani?
No, machalali hapo? Hii hapa.
Hii hapa. Hii mwanzo hani.
Hiyo, hiyo, hiyo huko.
Huku.
Mbona kama zeshen nyingi?
Hamna. Huyu anataka kuangalia kila kitu.
Hiyo huko. Yes, machalali ya sweetie.
Sweet, sweet.
Machalali. Alafu hili ndo chuzi la honey. Hili hapa.
Hello.
Yes.
Haya, sweetie nani, hani nani?
Sio hiyo kaka, ni ile.
Maana tukubaliane hapa. Sweetie nani, hani nani? Sweetie atakula kitu cha, kama kuna kitu cha sweetie hapo tumeambiwa atakula hicho hicho. Hani atakula kitu tulichoambiwa kina hani.
No, mimi actually naitwa Jaiva, lakini mara nyingi watu wanani sweet.
Wewe.
Tena ghafla.
Sawa, tunashukuru sana Isha, lakini karibuni sana Central.
Yeah.
Isha, najua hapa umeshakuja mara kadhaa, lakini Jaiva, Timbulo mara ya kwanza.
Yes, mara kadha wa kadha.
Yes.
Mguu wa kuombea, mguu wa kutoka Mtume
Ndio kutoka.
Mtume, yes.
kauombea. Umekuja na baraka sana.
Sana.
Jaiva akasema tuwe tunafanya huu utaratibu kila mara. Kitu gani ambacho mkimuona Isha pale mnamfahamu talanta zake, lakini mnajua pia side yake nyingine ambayo najua leo pia mtaonja pishi lake.
Nikiwapa nafasi ya dakika moja moja kumwelezea Isha na karakta zake zote na pakeji yake yote hii, kutoka kwa wakaka kwenda kwa Isha. Twende tuanze na Sweet.
Mashallah.
Sweet.
Mashallah.
Sweet, ndio umemaliza?
Sauti hatari kabisa. Mimi nilikuwa pangoni lakini nimefika hapa, si ndio? Lakini hili ni jiki la simba, si ndio? Si ngumi kama simba kweli. Hili ni jiki la simba, lakini huyu ni mwanamke ambaye anapambana, umeelewa? Kwenye jamii yetu sasa hivi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna rais mwanamke, rais mama, tuna mama.
Yep.
Kwa hiyo tunapoona wamama wengine au wanawake wengine wanapambana. Sasa kwenye game yetu ya muziki hawana wanawake wengi, lakini nyinyi mliopo tunapata tabu sana sisi wanaume, kwa sababu hamjifichi hata kidogo, tunajua kama kweli kuna wanawake shupavu kabisa. Kwa hiyo mimi nakupenda sana na kujua muda mrefu na kufuatilia.
Awe.
Mimi nimekulia Mburahati, kwa pale nyuma pale Magomeni kidogo mambo yenu yalikuwa yanalindima kila wakati. Yes, tulikuwa tulali kwa ajili ya vigodoro na nyinyi ndio mlikuwa mnasababisha, si ndio? Kwa hiyo nashukuru sana, lakini hapa ndo
Tunamalizia
kwenyewe kabisa. Mashallah.
hapa leo anaweza akala kidogo, lakini kama uko na
Tunakuja. Tunakuja.
Sijaoa.
Haujaoa?
Swali nadhani swali linapaswa kuwa nimeoa.
Ale kushiba kwa sababu Tutamtetea. Tutamtetea nyumbani kwa sababu tangu mchana hajala kateni. Haya, sweet, asante. Hani?
Mimi kitu ambacho naweza kumwelezea Isha kimoja kikubwa zaidi, kwa sababu mimi ni msanii lakini huwa napenda sana watu ambao wanaweza kuwa hawategemei one source of income. Kwa hiyo Isha ametufundisha sisi wasanii kwamba hata bila kuimba unaweza kufanya vitu vingine ukaishi. Kuna mtu mwingine akiona hii mambo ya kupika pika, kwa sababu yeye ni star, watu wanamtazama kwenye TV, anaona ni vitu ambavyo hawezi kufanya. Kwa hiyo yeye kama dada ambaye amewatangulia wadada wengi wanaokuja sasa hivi, anawafundisha njia nzuri kwamba unaweza kuwa msanii mkali na ukafanya pia vitu vingine. Kama hivi hapa, sio lazima anavyotuuzia sisi. Lakini pia anaonyesha tu kwamba mimi nakaa jikoni. Kwa hata ustaa wako pia unapaswa ukae jikoni. Kwa hiyo hapa ni somo moja kubwa sana, na kwa kuwa mimi pia ni mmoja kati ya wasanii ambao siamini sana kwenye sanaa peke yake. Napenda sana umefanya sanaa, umefanikiwa, umepata chochote, invest sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni fundisho kubwa sana. Kwa mimi kwangu, despite ya mambo mengine yote ya sanaa, nadhani nipite upande huo mwingine.
Mashallah. Sasa kuna mtu atakuwa anatazama kwenye TV labda leo kwa mara ya kwanza, ameona kwamba Isha ana kitu kingine ambacho anafanya, na hii kitu pia kwa ajili ya kuongeza kipato chake, anatamani naye labda ana shughuli yake, ana jambo lake, anataka kufika kuja kuonja mapishi. Isha yuko hapa, tuambie location, tuambie namba ya simu, muda ndo huu.
Sisi tunapatikana Kinondoni Studio, mtaa unaitwa Shentemba. Kama unatokea let's say Morocco, ukifika studio kituoni utakunja kushoto, utabele pale utakunja tena kushoto, utafika mtaa unaitwa Shentemba, ndo hapo. Lakini pia 0627 292 298 ama 0750 034444. Lakini mbali ya kupika pia ninafunda. Kwa hiyo ukitaka kuolewa Aziza, naomba somo yako, niko hapa. Usijiulize mimi nimeachika mara ngapi, it's none of your business. Wewe unachotakiwa ni kama shehe, sikiliza maneno usifuate vitendo. Ya hivyo. Kwa hiyo na juzi juzi tu pia nimefanya kitu kingine, nimezindua saloon. Ya, asante sana. Hiyo ni kwa sababu karibu sana, na nitakupa ofa pia ya kuja kutengeneza kuanzia nywele mpaka na unatamba naye.
Somo naye, saluni ninayo. Wakaka.
Pishi.
Kwa hiyo Jumatatu naomba ukija hapa uwe, yani uwe vizuri, na hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndo nitakayelipia.
Mpishi unaye?
Na ukimaliza kazi sio wewe peke yake, hata wewe nakukaribisha.
Kaka, pokea simu.
Kwa sababu tunafanya pedicure, tunafanya massage, tuna viti vya massage, unakaa hapa una relax, unakumbuka matatizo,
Ehe.
Ah, kabisa
unakumbuka shida zako, alafu yes kabisa.
unayasahau
So hivyo nakushukuruni sana.
Asante sana, tunaamini Mungu atakibariki chakula hiki leo, lakini pia ataendelea
Amin.
Amen.
kubariki kazi ya mikono yako.
Amin.
Amen.
Kuna watu wamesema wamepishana kidogo nayo wakati unataja namba ya simu, wanaomba urudie tena namba.
Oh. Okay, namba ya simu ni 0627 292 298 ama 0750 034444. Ukija kwenye Instagram, uzuri wake ni mtu ambaye nasoma sana comments. Of course ndo zinazonitia session, lakini pia mbali na comments na angalia sana DM, so kwa vyovyote vile basi wanakaribishwa muda wote. Yeah.
Jamani, nawakumbusha somo ninaye, saluni ninayo, aende kuchelewa.
Na unatamba nayo na unagaragara nayo. Mtumbuizaji mwenyewe.
Mtumbuizaji ninaye, mshereheshaji sio nini mwenyewe.
Ishi.
Mimi kila kitu nafanya. Yaani vitu usivyofanya ni ambavyo siwezi kuvifanya.
Kilichobaki baada ya kula chakula hiki, Jaiva atatuombea dua huyo mtu apatikane, tumalize hili jambo.
Amina.
Isha, asante,
Sasa
Inuka mje.
tunashukuru sana.
Jaiva.
Nashukuru pia.
Umesema?
Hajaiva ananishtua na ananiambia eti sio kesi, sitasema tu tahbib taslim. Tafadhali bwana Jaiva.
Majina ya magari sasa.
Nataka nipige tu amen.
Uzuri wa dua Mwenyezi Mungu anasikia kwa lugha yoyote.
Anaipo amen.
Kwa huna hata haja ya nini, japokuwa hapa alisema, hebu sema mwenyewe.
Kabisa.
Hiki chakula kitaliwa, lakini itatoka challenge kwa mtu atupigie hata bismillah ile full moja pap nzima yote.
Ndio maana nimekuja na timbulo.
Yo, jamani, Isha asante kwa sababu bado upo, ninaamini time itafika
Basi sawa.
Yeah.
ya kuja kutupa baraka ya kula chakula hiki.
Hakuna maneno.
Ndugu zangu, tutaendelea na interview, akili imeshahamia kwenye chakula cha honey pale na cha sweet.
Tuta balance.
Nafikiri tupige mastori afu tuna balance, ndio?
Yes.
Tuta balance, no problem,
All right.
Tapiga story hali ukiona nini, kwa sababu uko karibu hapo
yes.
Haina noma, haina noma.
utatuongoza, tutaendelea na jambo. Karibuni sana Central jamani.
Asante sana.
Central ya leo ya baraka, Ijumaa fulani hivi ambayo ina baraka tele kwa na nyinyi wote kitivoni, lakini baraka pia kutoka kwa dada yetu mwenyewe Isha Mashauzi.